Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Luka 24:45 anasema akawafungua akili zao wakaelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda mbele za Mungu tena, mwambie Mungu, fungua akili yangu, fungua ufahamu wangu, niweze kuelewa kile ambacho umekusudia kusema na mimi siku ya leo. Mwambie Mungu, fungua akili yangu, fungua akili yangu jioni ya leo, fungua akili yangu, fungua ufahamu wangu, macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nipe ufahamu wa kuelewa, niwezeshe kuelewa kile ambacho umekusudia kusema nami siku ya leo. Mwambie Baba, niwezeshe kuelewa, sema na mimi, sitamani kutoka kama nilivyoingia, niko tayari kusikia, niko tayari kurekebishwa, niko tayari kutengenezwa. Mwambie Baba, niko tayari. Sema na mimi kwa lugha nyepesi, sema na mimi kwa lugha ambayo ninaweza kuelewa. Sema na mimi siku ya leo, nafungua moyo wangu kukusikia, nafungua moyo wangu kukuelewa, niko tayari, usinipite. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Kama una furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana, nisikie kelele za shangwe. Shangilie Bwana, nisikie vigelegele. Haleluya. Haleluya. Msalimie jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie nafurahi kukuona. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie nimebarikiwa kuzaa na hakuna kitakachoharibika mikononi mwangu. Haleluya. Kaa kwenye kiti chako cha mgeuko. Namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru baba na mama wa nyumba hii kwa nafasi hii ya kusimama mbele zenu jioni ya leo. Nachukulia kama ni nafasi ya upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umefika nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Najua kuja ibadani ni vita. Umeshinda vita. Hongera kwa kushinda vita ya ibada. Na hakika hautatoka kama ulivyoingia katika jina la Yesu. Alhamisi ya leo kwa muda mfupi tunakwenda kuendelea na somo letu ambalo tumelianza kwa Alhamisi mbili zilizopita. Tulikuwa tunaangalia somo ambalo linasema kufahamu baraka na uzao. Haleluya. Kufahamu baraka na uzao. Na ninaamini kabisa kwa umbali huu tangu Alhamisi ya kwanza, Jumapili zote ambazo tumekuwa tukiangalia nguvu ya baraka na uzao, kuna kitu ambacho Mungu ameanza kukufunulia, kuna kitu ambacho umeanza kuelewa. Na ninaamini leo Mungu anakutoa tena hatua ile ambayo ulikuwa umefika kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu. Nataka kwanza uelewe kwamba Mungu wakati wote always yuko kazini katika kuendeleza na kutimiza makusudi yake au kutimiza mpango wake wa kinabii katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna prophetic program ya kimungu. Kuna mpango wa kinabii wa kimungu ambao siku zote yuko busy kuhakikisha kwamba mpango wake unatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na huu mpango umegawanyika katika makundi mawili. Kuna mpango ambao ni general. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpango ambao ni wa jumla, ambao ni general kwa watu wote, kwa majira yote, ambao huu tukiangalia kwenye Timotheo wa kwanza 2:4, naamini wote tunafahamu, ambao anasema kwamba ni mapenzi yako, yeye anataka kwamba watu wote waokolewe na kuijua iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe na kutaka kujua yaliyo kweli. Huu ni mpango wa Mungu wa jumla, ni general prophetic program ya Mungu kwamba watu wote waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mpango kwa mataifa yote, ni mpango kwa makabila yote, kwa kila mmoja aokolewe na kuijua iliyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mpango mwingine wa Mungu wa kinabii ambao tunasema huo unakuwepo kwa ajili ya majira maalum, for a specific season. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huu unakuwa ni mpango wa Mungu kwa majira maalum. Nao Mungu anakuwa kazini kutimiza mpango huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna majira maalum amekusudia kufanya jambo fulani kwa majira maalum. Huu sio kwa majira yote.
Kwamba unafanyika katika yale majira tu aliyokusudia. Ndio maana katika Nyakati wa Kwanza 12:32 anazungumzia habari ya wana wa Isakari, anasema wenye akili ya kuyajua majira. Bwana Yesu asifiwe. Akili ya kujua nyakati. Anasema na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Anasema vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Walikuwa chini ya amri yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba walikuwa na dominion, kwamba walikuwa wana utawala kwa ndugu zao wote, only watu 200. Lakini ni kwa sababu walikuwa wana akili ya kufahamu majira, kwamba katika majira haya inapaswa tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba akili ya kujua majira, na sio kujua tu hizo nyakati, na kujua ya wapasayo kufanya katika hayo majira iliwafanya kuwa na utawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu siku zote, nimekuambia mwanzoni, yuko kazini kuhakikisha kwamba anaendeleza na kutimiza mpango wake wa kinabii, whether uwe ni huo general au ambao ni specific kwa majira maalum. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika kutimiza sasa hii mipango, kuna anointing ambayo inaachiliwa. Kuna upako ambao huwa anaachilia kwa ajili ya kuhakikisha hivi vinatimia. Na huu upako uko katika level tatu. Najaribu tu kuweka msingi kabla hatujaingia kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe. Na huu upako uko kwenye level tatu. Upako wa kwanza ni ule ambao mtu unakuja kwa mtu pale ambapo anampokea Kristo. Unapokuwa believer, unapomwamini Kristo, kuna upako ambao unaachiliwa juu yako. Na ule upako kazi yake ni kukuwezesha kuweza kufanana au kuweza kuwa na tabia za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuweza kuwa kama Kristo, kuweza kuishi kama Kristo, ndo kazi tu ya ule upako. Hiyo ni level ya kwanza. Lakini level ya pili, hii unakuja pale ambapo mtu amefanikiwa au ameweza kugundua kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Pale ambapo umejua nafasi yako katika hatima, kwamba umejua Mungu anakusudia nifanye nini katika hatima yangu. Kwa ule upako unakuja kama heshima ya ugunduzi wako, kama heshima ya wewe kuweza kutambua, lakini unakuja ili kukuwezesha sasa kuweza kulitimiza lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na level ya tatu sasa, hii inakuja kwa mtu kama heshima ya mtu kuweza kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kama heshima ya mtu kuweza kutambua mpango wa Mungu wa kinabii wa maalum kwa majira fulani, for a specific season. Yaani umeweza kung'amua, umeweza kudiscern, umeweza kuelewa kwamba majira haya hiki ndicho ambacho Mungu anataka nikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ule upako unaachiliwa for a specific season. Unaachiliwa tu kwa majira yale kukuwezesha kuweza kufurahia au kupata kile ambacho Mungu amekusudia kufanya kwa majira yale. Bwana Yesu asifiwe. Kama sasa hivi tuko katika majira tunasema nimebarikiwa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapotambua kwamba niko katika majira gani. Sio majira yote ni majira ya uzao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna majira ambayo ameyachagua maalum kwa ajili ya kuhakikisha anaendeleza na kutimiza huo mpango wake. Na haya majira kuna anointing, kuna upako, kuna uwezesho ambao tayari umeachiliwa kuhakikisha kwamba yule atakayetambua tu, yule atakayeelewa. Anasema wana walikuwa na akili za kuyatambua. Cha kwanza ni kudiscern, kuelewa, kujua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na kuyatenda, kujua ya nini kinanipasa kufanya katika majira haya. Ule upako unaachiliwa kama heshima ya wewe kuweza kutambua, ili sasa ukuwezeshe kuweza kufurahia kile ambacho kimekuja na yale majira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Iko hivyo kwa sababu God is not always doing the same. Mungu siku zote hafanyi kitu kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Tulitoka kwenye mwezi ambao tulisema mkono wa Bwana kazini. Na katika majira yale, kama kuna mtu uligundua yale majira ukaelewa ni nini yakupasayo kufanya, Hakika utafurahia mkono wa Mungu kazini. Lakini sasa tuko kwenye mwezi wa nimebarikiwa kuzaa. Huwezi kubaki huko kwenye mwezi ule ule, bado una ajenda ile ile, wakati Mungu yuko kwenye ajenda nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba lazima ujue God is not doing the same thing muda wote. Kweli kuna agenda ambayo iko always, lakini kuna ambayo inakuja for a specific season. Inakuja kwa majira tu maalum. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na Mungu hata siku moja hata kulazimisha wewe kukubaliana na hiyo ajenda yake, hata kufanya kukubaliana na huo mpango wake. Hakulazimishi. Kwamba una uwezo wa kuchagua. Una uwezo wa kumwambia God, I'm not interested. Though hatumwambii kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye Biblia ni vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa ana desire kufanya, alikuwa anatamani vya kufanyia kwa watu, alikuwa anatamka atafanya kwa watu. Lakini tukiangalia sio vitu vyote ambavyo vilitimizwa. Haimaanishi kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. For instance, tukiangalia anasema kwenye Yeremia 29:11 kwamba ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani wala si mabaya, kukupa tumaini siku zote zako za nini? Sio kwa sababu amesema tayari inakuwa kwako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli amesema, ni kweli kabisa ana desire, ni kweli kabisa anatamani kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba mpango wa Mungu wa kinabii juu ya maisha ya mtu hautegemei uwezo wa Mungu kufanya, bali unategemea ushirikiano wako wewe na yeye katika kufanya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hautegemei uwezo wa Mungu kufanya, unategemea ushirikiano wako wewe na yeye aweze kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ameahidi atafanya. Ni kweli. Ameahidi atafanya, lakini atafanya kwa yule aliyetambua majira na yule aliyeamua kuwa available, aliamua kupatikana, aliamua kuwa willing, kuwa na utayari, lakini aliamua kusurrender katika ule mpango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia kwenye Yohana 1:11, 12 anasema alikuja kwake wala wale walio wake hawakumpokea. Anasema alikuja kwake lakini wale walio wake hawakumpokea. Alikuja kwa wale walio wake kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale walio wake hawakumpokea. Ukiangalia mstari wa 12 anasema lakini wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Katika wale aliokuja walikuwa ni wake, hawakumpokea. Lakini wale tu wote ambao walikubali kumpokea ndo aliwapa uwezo. Kwamba neno hili la kinabii limebarikiwa kuzaa limekuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni la kwetu, sio la majirani. Ndio maana limekuja kwa ajili ya nyumba ya Redeemers Assembly. Lakini ni kwa wale watakaoweza kudiscern, ni kwa wale watakaoweza kulielewa, ni kwa wale watakaoweza kulikubali, ni kwa wale watakaoweza kulipokea, ni kwa wale watakaoweza kuyield, kusurrender kwenye huo mpango wa Mungu, ndio litaweza kutimia na kufanya kile ambacho Mungu alikusudia. Kwamba ni majira ambayo Mungu amekusudia kuwe na uzao mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Amekusudia kuwe na uzao mwingi. Haleluya. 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 Niwe kukwambia Mungu anaheshimu maamuzi yako. Ni kweli amesema, lakini hata alazimisha kila mtu. Ndio maana utaona neno linasemwa, lakini sio wote wanaopata shuhuda. Sio wote wanaona matokeo. Mwisho wa siku tunafika mahali pa kusema Mungu ni mwongo. Anasema yeye sio mwongo. Alilileta kwa wale walio wake, lakini sio wote waliolipokea. Haleluya. Haleluya. Utaniambia mbona tunalipokea, tunalishangilia, tunalisherehekea, tutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sio wote waliolipokea, na ndio maana sio wote waliofanyika wana, sio wote waliweza kurithi, sio wote watakaoweza kuwa na uzao. Halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya. Kuokoka, na watu wengi tunapokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutaki kupokea ule mpango wa kinabii wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Kuokoka ni moja, Lakini kupokea na kukubaliana na ule mpango wa Mungu kwenye maisha yetu ni mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba haupaswi kupokea wokovu peke yake. Unapaswa kupokea wokovu, lakini pia kujua na kuelewa na kupokea ule mpango wa Mungu kwa habari ya maisha yako. Kwa sababu kuokoka peke yake hakukufanyi wewe kuwa wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Hakukufanyi wewe kuwa relevant, hakukufanyi kuwa wa umuhimu katika ufalme wake. Kitakachokufanya kuwa wa umuhimu katika ufalme wake ni kuweza kuwa na ushirika na yeye katika kutimiza mpango wake kwa ajili ya maisha yako. Kule ndo kuna kufanya kuwa wa muhimu, sio kuokoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa pamoja na kuokoka, unapaswa kujua mpango wa Mungu kwa habari ya maisha yako. Na jua mpango wake jendo, lakini jua pia specific kwa majira haya sasa, ili uweze kufurahia wokovu, ili uweze kuona furaha ya wokovu. Haleluya. Na hiki ndicho ambacho kinafanya Wakristo wengine wanakuwa superior, wanafanikiwa sana, wanakuwa tunaona wanapiga hatua sana, na wengine hawafanikiwi. Issue sio kwamba hawaishi maisha matakatifu. Issue sio kwamba hawampendi Mungu. Issue ni kugundua mpango wa Mungu na kuamua kushirikiana naye katika kuutimiza. Haleluya. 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 Na mpango wa kinabii wa Mungu kwenye maisha yetu mwezi huu ni kwamba nimebarikiwa kuzaa. Mpango wa Mungu ni kuona watu wanakuwa na uzao. Haleluya. Kwamba mpango wake ni kuona kunakuwa na uzao. Na anaposema nimebarikiwa kuzaa, sio kuzaa watoto wa tumbo tu. Kuwa na uzao wa tumbo ni kweli, lakini kuzaa makampuni makubwa, kuna ndoto ambazo umekuwa nazo muda mrefu, unakuwa unazo tu, ni majira ya kuzizaa. Unakuwa kuna mambo mengi makubwa ambayo umeyabeba kwa muda, umetembea nayo, yamekuwa ni maono yako, ni ndoto zako. Haya ndo majira ya kuzaa. Kwamba majira haya usipotambua yakakupita, utasubiri hata mimba inabebwa miezi 9. Huu ndo ule mwezi wa 9. Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa kwamba usipotambua ni majira ya kuzaa kile nilichokibeba, kile nilichokistrugglia kwa muda mrefu. Haya ndo majira ya kuzaa ile huduma. Haya ndo majira ya kuzaa ile biashara. Haya ndo majira ya kuzaa ile ndoa. Haya ndo majira ya kuzaa. Haya ni majira ya kuzaa kile ambacho ulikuwa unakitamani. Usipotambua na ukajua nini inanipasa kufanya. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako nimebarikiwa kuzaa. Nimebarikiwa kuzaa. Kwamba tayari kuna baraka kwenye maisha yako. Ukiangalia ile Mwanzo 1, andiko letu ambalo tumekuwa tukisoma Mwanzo 1:27, Mwanzo 1:27, tuanzie 27. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Mstari wa 28. Anasema Mungu akawabarikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke ambaye hawakuwepo kabisa. Sio watu walikuwepo afu akawafanya tena, hawakuwepo. Hawakuwa na chochote, hawakuwa lolote. Baada ya kuwaumba angeweza akasema sasa niwajengee mahali nyumba, sasa niwafungulie biashara, sasa niwatengenezee mazingira, au sasa niwafanyie kitu hiki na hiki. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu angeweza akawaza kumwekea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kabla ya yote anasema Mungu alifanya nini? Akawabarikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni, baada ya kuwabarikia. Kwa sababu hakukuwa na uzao bila baraka. Akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, kwa sababu tayari iko baraka ya kuwawezesha kuzaa. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa nini? Kuna kusudi gani? Kwa nini tukazae tukaongezeke? Ili kusudi lake litimie, ambalo alitaka mwanadamu aweze kuitiisha na kutawala. Kwamba there is no way anaweza kuwa na utawala bila kuwa na uzao.
Hakuna namna anaweza kutiisha bila kuwa na uzao, na sio uzao mchache. Akasema mkaongezeke, mkaijaze. Mkaijaze, mfikie kiwango cha kuwa wakuu, mkafikie kiwango cha kuwa watawala, mkafikie kiwango cha kuwa wamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote yalikuwa possible kwa kuanzia na baraka. Haleluya. Anasema akawabarikia. Ukiangalia hata kwenye Mwanzo hiyo 9:1. Mwanzo 9:1. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, tunakumbuka mvua ilinyesha, ilikula kila kitu. Anasema mpaka mimea, hakuna kilichosalia. Haleluya. Isipokuwa wale walioingia kwenye safina, tuna hata kama waliingia na vyakula viliisha. Walikula viliisha. Haleluya. Lakini can you imagine? Watu wamekaa kwenye safina miaka miwili. Mvua imenyesha, imeharibu kila kitu. Wanatoka wajui wanaenda kuanzaje maisha. Wanatoka wajui hata wanaenda kuishi vipi. Alafu anasema Mungu akambariki Nuhu na wanaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakumwambia nimekuandalia usafiri hapo nje. Hakumwambia tayari nimekujengea nyumba. Haleluya. Hakumwambia tayari nimeandaa watu wa kukuletea vyakula. Kwa sababu alijua vyote vinatokana na nini? Baraka. Akambariki Nuhu na wanaye. Alafu akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwamba ile baraka italeta kila wanachohitaji. Ile baraka italeta nyumba, ile baraka italeta chakula, ile baraka italeta mavazi, ile baraka italeta kila kitu. Haleluya. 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 Ndio maana akabariki kwamba baraka ya Mungu inazidi vitu vyote. Lazima ufahamu kwenye maisha yako kwamba baraka ya Mungu inazidi ile kazi unayoitaka. Baraka ya Mungu inazidi ile biashara unayoitamani. Baraka ya Mungu inazidi vitu vyote. Kwamba tunachohitaji kwanza ni baraka ya Mungu. Ndio maana chochote ambacho kinaanza bila baraka ya Mungu hakina future. Haleluya. Chochote, nasema chochote, namaanisha chochote. Chochote, hata kama ni ndoa. Na ndio maana hata mtu anataka kuoa, anaanza, ameenda kwa wazazi anapata nini? Akija kwa mchungaji anatafuta nini? Na wanapokuja madhabahuni kufunga ile ndoa, huwa wanakuja kuchukua nini? Ili ianze na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inapokuwa mtu amemwona mtu amemchumbia tu, ghafla wameenda, hata watu hawajajua, hawajapata baraka, wamelalana, tayari wameharibu, hakuna baraka. Walishaanza. Hata kama watakuja madhabahuni wakafunga, kumbuka walishaanza ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndoa lazima itakuwa ya matatizo, haina future. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ndio maana hata tukifungua biashara, unaambiwa before anything weka wakfu. Tunachokuja kuachilia pale ni baraka, kwamba ile biashara ianze na nini? Umepata mtoto, unaambiwa njoo kwanza kabla ya chochote mweke wakfu. Anachoachiliwa ni nini? Ya kumwezesha kuja kuzaa na kustawi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Kwamba chochote unachokianza bila baraka hakina mwisho. Kwamba baraka ya Mungu ndo kila kitu, inazidi vitu vyote. Ndo maana Mungu aliona wana uhitaji. Aliona wametoka kwenye gharika, wako kwenye jangwa, there is nothing. Wametoka wanaangalia, waoni hata jani. Hata wale wanyama waliotoka ndao ndani hawana hata majani ya kula. Alikuwa na uwezo wa kumwambia nitakuwa nakuletea mkate na nini kama alivyomletea Elia. Lakini anasema tu akambarikia. Akajua kwamba hii baraka italeta kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tumefundishwa kwamba Roho Mtakatifu ndiyo baraka ya uzazi. Ukisoma kwenye Isaya 32:15, Isaya 32:15 anasema hata Roho itakapomwaga juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu anasababisha uzao kwenye maisha yetu. Anasababisha uzao kwa sababu sio kwamba yeye ndo mbegu. Tayari kuna mbegu ya baraka. Mungu akambarikia mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ile mbegu ya baraka iko ndani, lakini inahitaji kitu cha kuja kuiactivate. Inahitaji kitu cha kuja kuifanya ile mbegu yote. Kwamba Roho Mtakatifu ni kama mvua anayekuja kumwagilia. Na anasema hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baraka ya Mungu ni nguvu za Mungu juu yako. Baraka sio maneno unayotamkiwa, bali ni nguvu ya Mungu juu yako ambayo inakuwezesha kufanikiwa au inakuwezesha kutimiza kusudi la Mungu. Ambalo tukirudi kule juu kuangalia kusudi la Mungu ni nini? Kusudi la Mungu ni wewe kutawala na kutiisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi ya baraka ya Mungu ni kukusaidia kutimiza kusudi, ni kukusaidia kufanikiwa ili kutimiza hilo kusudi la kutawala na kutiisha. Na kutawala na kutiisha kunaletwa na uzao. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, nimebarikiwa kuzaa. Nimebarikiwa kuzaa. Haleluya. Haleluya. Tuangalie namna ya kuchochea baraka ya Mungu sasa kwangu. Namna ya kuchochea baraka ya Mungu kwako. Haleluya. Nimekuambia mwezi huu mpango wa Mungu ni kuona kuna uzao. Na huo uzao hauletwi na kitu kingine. Uzao unaletwa na nini? Unaletwa na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hiyo baraka ipo, haitokei tu kwa sababu umebarikiwa since then, lakini kwa nini haifanyi kazi? Namna gani ya kuanza kuichochea hiyo baraka ya Mungu ilete uzao kwenye maisha yako? Kwanza kabisa, lazima ujifunze kusikia. Lazima ujifunze kumsikia Mungu, kumuelewa na kutii maagizo yake yote ambayo anakupa. Kumsikia ni moja, kumuelewa ni jambo lingine, lakini kutii pia ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Utakapoisikia, inaanza kwa kusikia. Hakuna namna utaelewa, hakuna namna utatii kama hujasikia. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo hivi leo. Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwamba utakaposikia, inaanza na kusikia. Na ndio maana tunakuja tunaona pale nafasi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwamba kazi ya Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha. Tulifundishwa juzi. Tukaambiwa sio kuongea tu kwa ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwamba tunavyokuwa na Roho Mtakatifu anatusaidia kusikia, anatusaidia kuielewa ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza lazima ujifundishe kumsikia Mungu. Lazima ujifunze kumsikia Mungu. Wakati mwingi Mungu amekuwa akisema na sisi kwa namna mbalimbali. Amekuwa akisema na sisi kwa njia mbalimbali, lakini hatujasikia. Wakati mwingine tumesikia lakini hatujaelewa. Na wakati mwingine tumeelewa lakini tumeshindwa kutii. Haleluya. Muulize jirani yako, ni nini ambacho Mungu alisema na wewe lakini hujafanya? Au alisema na wewe lakini ukasahau? Tukiangalia habari za yule mwanamke mjane wa Sarepta. Nilikuwa najaribu kumtafakari huyu mwanamke. Nikajiuliza kitu ambacho natamani nao utafakari. Tunajifunza, si ndio? Yule mwanamke mjane wa Sarepta tunakumbuka, ambaye Elia Mungu alimwambia, akamwambia kuna mtu nimemwandaa Elisha ili afanye nini? Akulishe. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajaribu kufikiria mazingira ambayo yule mwanamke alikutwa nayo, hana chakula, amebakiwa na cha mwisho. Alafu mtumishi wa Mungu ndo ametumwa aende kwa yule akamtunze. Hivi kweli Mungu anakuagiza uende kwa mtu ambaye hana, akwambie nenda ukatunzwe? Bwana Yesu asifiwe. It is possible kwamba kabla hata Mungu hajanena na mtumishi wake alikuwa amenena na yule mwanamke. Akamwambia nitakuletea mtumishi wangu mlitunze.
Lakini yawezekana yule mwanamke alipuuza, hakusikia, akaendelea na mambo yake. Labda alikuwa na chakula na alikuwa vizuri tu, lakini hakutilia maanani, hakuweza kudesign, hakuweza kutambua majira. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea na mambo yake, akaendelea na Mungu akamwacha, akapita kwenye kile kipindi, akapigika. Lakini mtumishi wa Mungu alitii sauti. Alivyoambiwa nenda, yeye alikwenda. Na alipofika kwake yeye alikwenda ili alikwenda kula. Si unanielewa? Alikwenda kula kwa sababu ameambiwa uende kule ndio utakapokula. Na alipofika akamwambia mimi ninachotaka ni chakula. Oh, mara nimebakiwa na kidogo. Yule mwanamke angekuwa kama alimsikiaga Mungu akamuelewa, tusingesikia akisema nimebakiwa na unga kidogo na ambao nataka nitengeneze mkate wa mwisho nile na mwanangu tufe. Angesema nina unga, kuna Mungu alinisemesha kwamba atakuja mtumishi wa Mungu na ninapaswa nimlishe. Sasa naomba nidhibitishe ni wewe. Lakini kitendo cha kusema nimebakiwa na unga kidogo ambao nataka nitengeneze nile na mwanangu nife, ni kwamba Mungu alisema naye lakini hakuwahi kumsikia, hakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elia alimwambia baba, mimi ninachojua nimetumwa kwa huyu mtu kula. Akamwambia nipikie nile mimi kwanza. Na inawezekana kuna wewe pia Mungu amewahi kukusemesha kitu lakini hukuwahi kuelewa, hukuwahi kusikia. Yumkini alisema na wewe madhabahuni kama hivi, au alisema na wewe kupitia mtu, au ulikaa tu hata kwenye ndoto akasema na wewe. Wakati mwingine unaweza kuwa hata kwenye kazi zako ukasikia tu kitu ndani, fanya hivi, lakini ukapuuza, ukufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na umejikuta huko kwenye mazingira ambayo uko nayo sasa hivi kwa sababu tu hukusikia. Au ulisemeshwa kitu ukasikia kabisa kwamba nataka ufanye hivi. Kuna mwingine aliambiwa kabisa kuanzia leo nataka unitumikie kwa eneo fulani. Akaanza siku ya kwanza, ya pili akaona wananichosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuambia namna ya kuchochea hizi baraka inaanza kwa kusikia, kuelewa ya kupasayo kufanya na kutii kufanya. Kutii bila shuruti, kutii bila kuuliza maswali, kutii bila kuuliza kwa nini. Anasema mtakaposikia na kuangalia kuyafanya sawa sawa na yale niliyowaambia, anasema baraka hizi zote zitawajilia. Ndo zile baraka tunazitamkaga. Bwana umesema utanifanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Bwana umesema sitakopa, nitakopesha. Lakini tunasahau kurudi huku juu. Alisema kwamba kama mkiangalia, kama mkisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kabla hujaomba zile hadi chini, rudi juu. Nimesikia, nimeelewa ni nini Mungu anataka nifanye na nimefanya. Haleluya. Yule mwanamke Mshunami, mnakumbuka mwanamke Mshunami, mnakumbuka? Yeye naye alimuona mtumishi wa Mungu, akasikia ndani yake tu kwamba you are supposed to do something. Unapaswa ufanye kitu kwa ajili ya huyu. Hakujiuliza sana ni akili zangu. Yule mtumishi hata hakuwahi kumwambia nina shida. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia alielewa kwamba haya ni majira ambayo Mungu amekusudia. Hakuwa na mtoto. Alichokuwa ameambiwa afanye, hatuoni ushirikiano, hatuoni kuna uhusiano gani kati ya hicho na yeye kupata mtoto. Lakini alijua kudesign, akawa willing, akawa tayari kufanya. Akaenda akamwambia mume wake, huyu mtu nasikia ndani yangu ni mtu wa Mungu. Na nasikia sio kwamba alikuwa asikia, ni sauti ya Mungu ilikuwa inamwambia. Na nasikia tufanye hivi, tumtengenezee chumba. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema upstairs. Gorofani. Walikuwa wanaishi chini underground. Wakamtengenezea chumba gorofani. Can you imagine unaishi huko chini alafu umemweka mtu kuzuri kuliko kwako. Alafu tumwekee meza, tumwekee kila kitu well furnished. Anapokaa furahia, enjoy na chakula ale, atubariki. Aliposikia akafanya. Hakupishana na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona matokeo ni nini? Hakuangalia gharama. Unajua aligharamika kujenga. Aligharamika huyo mtu wa Mungu alale hapo, yuko yeye na PA wake. Kila siku awalishe, kila siku labda alikuwa anawafulia, alikuwa anawanyoshea, alikuwa anahakikisha wameoga. Hakuangalia bili za maji, hakuangalia gharama wanayompa. Na hakufanya kwa sababu alikuwa anahitaji mtoto. Alijua tu kuna majira. Haya ni majira, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona at the end aliulizwa, Huyu Gehazi anaulizwa, huyu mama unahisi ana shida gani? Akasema hana mtoto. Kwamba wakati PA yupo naye alikuwa anaangalia kila siku, sijai kuona naingia hata katoto kanatukimbilia. Yule mama hakusema tatizo lake. Hatuoni siku ambayo aliongea na yule PA wake. Lakini nao alichunguza akaona hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoitwa aliulizwa, unataka ufanyiwe nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni hata alikimbilia nataka mtoto, nataka nini, kwamba alifanya kwa moyo. Yeye alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anatii tu kile ambacho Mungu alitaka afanye. Alifanya kwa sababu ya kutii tu, hakufanya kwa sababu alitaka mtoto. Na ndio maana hata alipoulizwa, hatuoni mahali alisema kwamba mimi nataka mtoto. Mtumishi wa Mungu ndo akamwambia Mungu ampe mtoto. Na Mungu alimpa mtoto. Na hata wakati mtoto yule ameondoka, alijua huyu mtoto alipatikanaje, na alijua kukaa chini ya mamlaka, napaswa niende kule kule. Na tunaona Mungu alimrejesha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Jua kusikia nini Mungu amesema na wewe. Yamkini hata ninavyoongea sasa hivi kuna vitu unajua Mungu amesema na wewe. Kila siku madhabahuni kuna maelekezo yanatolewa. Kila siku neno la Mungu linapohubiriwa, neno la Mungu ni maelekezo. Neno la Mungu ni maagizo. Neno la Mungu ni kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Umekuwa ukiona furahia lile neno, unalichangamkia, unaondoka. Anasema msiwe wasikilizaji bali watendaji. Kila neno linalotoka ni maelekezo ya kitu ambacho Mungu anataka ufanye. Na hataki ufanye ili afaidike yeye. Anataka ufanye ni kwa faida yako, ili akusaidie. Kuna maombi umekuwa ukiomba sana muda mrefu, umefunga kwa miaka mingi, Mungu ukinivusha hapa, ukinitendea hivi, Mungu nikumbuke. Mpaka umefika mahali pa kusema labda Mungu ameamua nikae hapa. Lakini kumbe amekuwa akitoa maagizo kila siku, amekuwa akitoa maelekezo kila siku, lakini wewe hukuwahi kuzingatia yale maelekezo. Kumbe katika yale maelekezo ndipo palikuwa na jibu lako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wakati mwingine inakuwa ni a very simple instructions, lakini unashindwa kutii. Haleluya. Ni wakati wa kukaa na kumwambia Roho Mtakatifu, nikumbushe. Yumkini umesahau. Holy Spirit remind me. Nikumbushe chochote ambacho Mungu amewahi kusema na mimi nikapuuza, au ambacho amewahi kusema na mimi sikukifanyia kazi. Nikumbushe. Mungu ni wa rehema. Unamwambia Mungu, kumbuka rehema tena. Ni rehemu. Na kile ambacho unakumbuka, nyanyuka, chukua hatua, fanya. Haleluya. Haleluya. Anahubiri, tunahubiriwa zaka kila siku, lakini bado hutii kutoa. Alafu unasema nimebarikiwa kuzaa. Neno litapita, utasema mbona lile neno sikuona. Wewe ulitii maelekezo. Haleluya. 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 Nimekwambia kwamba kila mpango wa Mungu unapokuja, una uhuru wa kukubali au kukataa. Unaukubali kwa kutii maelekezo. Sio unakubali kwa kusema amina. Sio unakubali kwa kusikia kwamba tuombe ombi la kushindania huu nabii utimie. Unaomba ombi la kushindania kwamba ndio utatimia. Hapana. Kukubali ni kutii. Kukubali ni kutii, kufanya kila maelekezo yanayokuja kupitia lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na uzao wa kwanza ambao Mungu anatarajia tuwe nao, tunasema tumebarikiwa kuzaa, si ndio? Najua hata sasa nikikwambia orodhesha vitu unavyotaka kuzaa ni vingi. Lakini kuna uzao wa kwanza ambao ni mkuu mno, ambao Mungu anataka tuwe nao. Tukiangalia kwenye Matendo ya Mitume 1:8, Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu. Tumesema Roho Mtakatifu ndo nini? Roho Mtakatifu ndo baraka ya uzao. Anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mkishapokea ile nguvu sasa mtafanya nini? Anasema mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa sababu gani? Ajenda yake ni watu wote waokolewe na kuijua iliyo kweli. Kwamba akiisha kuja yule Roho Mtakatifu, Mungu anakusudia uanze kuzaa. Anakusudia uanze kuzaa nafsi. Anakusudia uanze kuzaa watu kwa ajili ya ufalme wake. Wengi tumesahau hapa, tunasema tu nimebarikiwa kuzaa, lakini tunaangalia material things.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe cha kwanza ambacho Mungu amekubariki uzae, amekubariki uzae nafsi. Haleluya. Ukisoma kwenye Wakorintho wa pili 5:18 utaniambia kwa nini unasema hivyo. Wakorintho wa pili 5:18 anasema ameweka ndani yetu huduma ya upatanisho. Anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwamba yule Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, anachoachilia ndani yetu ili kilete uzao, ameachilia huduma ya upatanisho. Haleluya. Ameachilia huduma ya upatanisho. Na katika kutumia hiyo huduma ya upatanisho unaanza kuzaa. Haleluya. Kwamba Mungu, Yesu alikuja kutupatanisha sisi na Mungu. Na baada ya kutupatanisha sasa, kwa sababu muda wake ulifika wa yeye kuondoka, akaachilia ile huduma ya upatanisho ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwamba na sisi tuanze kupatanisha watu na yeye, tuanze kuwapatanisha watu na Mungu. Huo ndio uzao wa kwanza ambao Mungu anategemea kwa kila mtu. Na hii sio kwa mchungaji peke yake, hii sio kwa fulani, ni kwa kila mwamini. Agizo ambalo tumepewa ni kwenda ulimwenguni, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, kuwazaa mara ya pili. Ndio maana mtu anaambiwa amezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uzao wa kwanza ambao Mungu anategemea kwetu. Ukisoma kwenye Yohana 15:2, Yohana 15:2 anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze 16 afu tutarudi 12. Tuanze 16 hapo hapo 15 16. Yohana ulipokuwa hapo hapo 15 mstari wa 16. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Akatuweka, anaposema akatuweka, kwamba kuna kitu aliweka ndani yetu. Kuna mbegu aliweka ndani yetu, ambayo ile mbegu akishakuja Roho Mtakatifu akainyeshea, ile mbegu inapaswa izae. Ndio akasema nanyi mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sio mzae matunda alafu mwache yapotee. Alafu tukishazaa, alafu na hayo matunda yakakaa, anasema ili kwamba lolote mumuombalo Bwana kwa jina langu awapeni. Kumbe anatupa lolote tunalotaka baada ya sisi kuzaa. Muulize mwenzako umezaa wangapi? Haleluya. Kwamba ili kwamba lolote tunaloomba tunapozaa na baada ya kuzaa matunda yetu yakakaa, kwamba tumezaa lakini tumejua kulea. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio uzao wa kwanza ambao Mungu anatarajia kutoka kwetu. Tukirudi pale mstari wa pili 15:2, anasema kila tawi ndani yangu. Ukianza mwanzo anasema ni mzabibu na sisi ni matawi. Alafu anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa, anasema uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila tawi linalozaa, sisi ni matawi. Na kwa sababu tayari kuna mbegu ndani yetu, tayari kuna baraka inayotuwezesha kuzaa. Kwamba unapoacha kuzaa sio kwamba hauna kigezo cha kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Una kigezo cha kuzaa, baraka ipo tayari. Maana ametubariki. Baraka ndio nasema nimebarikiwa kuzaa. Baraka ipo. Kwamba wewe ni mwanaume umekamilika na umebalee. Bwana Yesu asifiwe. Na una mbegu. Lakini ukifika wakati ambapo unatakiwa kuzalisha unafanya kama Onani. Tunafahamu habari ya Onani ambaye alikataa kumpa jamaa yake uzao, akawa anamwaga wapi? Na katika ulimwengu wa roho unahesabiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wakati ambapo unatakiwa kuzaa Wewe unafanya nini? Unazuia. Kwamba unakuwa tasa, kwamba hilo tawi lisilozaa ambalo ni tasa, anasema uliondoa, lakini lile linalozaa ulisafisha. Analisafisha kwa sababu gani? Sasa lizidi kuzaa, linaanza kuzaa biashara, linaanza kuzaa kazi, linaanza kuzaa ndoa, linaanza kuzaa kampuni, linaanza kuzaa huduma, linaanza kuzaa kila chema unachokitaka. Ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine yote mtazidishiwa. Kwamba unapoanza kuzaa kwa ajili ya ufalme, hayo mengine hautahitaji kuomba, yanaanza kuzaliana, yanaanza kuzalishana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwamba uzazi unaoanza ndio huo wa kwanza. Anasafisha. Unashangaa vitu vinaanza kuzaliwa vyenyewe. Vitu vinaanza kuzalika vyenyewe. Vile ambapo vingine hata hukuwahi kuviomba vinaanza kuzaliwa vyenyewe. Kuna connection zitaanza kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafsi tu kule nje utaifikia kwa sababu tu ya kuishuhudia, kumbe ndio ilikuwa connection ya kukuunganisha wewe na sehemu uliyokuwa unataka kufika. Uzao wa kwanza ni uzao wa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho ambacho Mungu anataka tuzae. Anasema kila tawi lizalo ulisafisha. Anasema wote wanaoongoza wengi kutenda haki watang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Watang'aa kama nyota, watazidi kung'aa milele na milele. Watang'aa kwa sababu gani? Watasafishwa. Anasema ulisafisha. Kwa hiyo wanang'aa kwa sababu wanasafishwa. Anahakikisha anawawekea mbolea, anahakikisha hawaishiwi nguvu ya kuzaa, anahakikisha wanapata virutubisho vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanazidi kuzaa. Nimebarikiwa kuzaa, lakini uzao unaanza rohoni. Uzao unaanza rohoni. Uzao unaanza katika ufalme wa Mungu. Uzao unaanza katika kuinua ufalme wa Mungu. Kwamba tunapozaa kwa ajili ya ufalme, anaanza kuzalisha mengine. Vile tunavyovizaa ndo vinafanyika nyenzo ya kuzalisha tunavyovihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, nimebarikiwa kuzaa. Nimebarikiwa kuzaa. Baraka ya Mungu iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. You have all it takes. Unacho kila kinachohitajika kwa ajili ya wewe kuzaa. Unacho kila kinachohitajika kwa ajili ya kuzaa yale maono makubwa ambayo umekuwa nayo. You have all it takes. Lakini anza kuzaa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuzaa uone vingine vitakavyozaliwa kwa haraka. Tatizo tunaendelea kuomba, tumebeba ujauzito wa ndoto zetu, wa makampuni ya mabiashara, wa ndoa, tunapambana navyo, tunaona vinatulemea, vinakuwa vizito. Lakini kumbe tukirudi, kuna button moja tu tukipraise, kuna uzao mmoja, kuna jitu moja ambalo tukizaa tu linafungua milango ya uzao, vinaanza kuzalishana vyenyewe kwa wenyewe. You still have time. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia lazima utambue majira, kwamba majira haya yakipita Mungu halaumiwi, kwamba sio katika uwezo wa Mungu kufanya, kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya ndio, Mungu ana uwezo wa kukubariki ndio, Mungu ana uwezo wa kufanya ukawa na maongezeko, Mungu ana uwezo wa kuikuza hiyo biashara, Mungu ana uwezo wa kufanya chochote unachokitaka, lakini haitegemei uwezo wa Mungu, inategemea wewe kushirikiana na Mungu. Inategemea wewe kushirikiana na Mungu. Amua kushirikiana na Mungu. Tambua majira, tambua mpango wa Mungu katika majira haya ni kuzaa. Na alivyosema nimebarikiwa kuzaa, cha kwanza anachoangalia ni uzao kwenye ufalme. Haleluya. Ukiona hivyo, ukatambua hivyo, ukaona kama anavyoona, ukaamua kupatikana, ukaamua kuwa tayari na ukaamua kusarenda, kujitoa kwa 100% kwa ajili ya huu mpango kutimia, kwamba nimebarikiwa kuzaa na Mungu ameniamini na I have all it takes. Ninacho kila kinachotakiwa kwa ajili ya mimi kuzaa, na nitafanya juu chini, nitapambana mpaka nizae. Utaona Mungu atashirikiana na wewe kuhakikisha kwamba unakuwa na uzao na mambo yako yataanza kuzaa. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Umebarikiwa kuzaa, lakini uzao wa kwanza unaanza na nafsi. Anza kuona kile Mungu alichoona. Nimekwambia inachukua kudesign, inachukua kuelewa, Inachukua kuelewa. Wana wa Isakari walikuwa na akili ya kujua majira, walikuwa na akili ya kujua nyakati, kwamba walikuwepo wana wa Isakari, wa Lawi, wa Yuda, wa Ruben, lakini wote walikuwa hawajui nyakati. Hawa Isakari walikuwa wachache, ni 200 tu, lakini kilichosababisha wakawa na enzi kwa ndugu zao, kilichosababisha wakawa na utawala ni akili ya kujua nyakati, akili ya kujua katika nyakati hizi ni nini mpango wa Mungu wa kinabii specifically kwa ajili ya majira haya. Walikuwa na akili ya kujua, na akili ya kujua ni nini ya wapasayo. Na hicho ndicho ambacho natamani ujue. Natamani Mungu afungue macho yako. Natamani Mungu afungue ufahamu wako, upate kuelewa majira, kwa sababu wengi tumekuwa tunapotea, wengi tumekuwa hatutambui majira, na kwa kushindwa kujua majira tumekuwa tukipishana na baraka zetu. Akauangalia mji akaulilia, akauambia, laiti ungalijua majira ya kupasayo. Ungalijua majira. Na ndivyo ambapo anatuangalia. Anaangalia namna unavyompenda, anaangalia namna unavyoomba, anaangalia namna unavyosoma, lakini anasema hiyo haitoshi, haitoshi. Inachukua akili ya kujua majira, akili ya kujua ni majira gani na ni nini kinanipasa kufanya, na kuamua kutii na kufanya ili Mungu athibitishe kile ambacho amekusudia kufanya. Mungu sio mwongo. Aliangalia kanisa letu akajua kuna uzao unaohitajika. Haleluya, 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 haleluya. Unapotoka mahali hapa, hebu dhamiria kuzaa. Yawezekana hukuwahi kuzaa, lakini dhamiria kuzaa kwamba mimi sio tasa wa kiroho, lazima nizae. Unapokwenda kumwambia mtu habari njema, sio lazima amekuja Redeemers. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaweza akaokoka sehemu nyingine, lakini umezaa. Hakikisha siku haipiti hujamwambia mtu habari njema. Mungu amekuletea watu ofisini. Unasema mimi sikutani na watu nakuwa busy, lakini you're working with people. Unafanya kazi na watu. Mungu amekuletea watu hata barabarani ukiwa unatembea, unapanda daladala unatembea. Hakikisha hiyo mbegu, hakikisha unamwambia mtu, na kadri unavyosema utashangaa mambo yako yanavyoanza kuzaa. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako, mshukuru Bwana. Mwambie Baba asante kwa neno lako. Mwambie Mungu asante kwa baraka ya uzao ambao umeachilia ndani yangu. Mwambie Baba asante. Mshukuru Mungu, mwambie Baba asante. Mwambie Baba tunakushukuru. Reketenene mokuria rabasaka. Reketenene moshakayana. Nenda mbele zaidi sasa, mwambie Baba nipe neema. Nipe neema ya kukusikia. Mwambie Baba niwezeshe kusikia kila maelekezo unayotaka nifanye. Mwambie Baba nielekeze kuwezeshe kusikia. Mwambie Baba fungua masikio yangu, fungua macho yangu. Natamani kuielewa sauti yako. Natamani kusikia unaposema na mimi. Mwambie Baba nisaidie kusikia, nisaidie kusikia, lakini nisaidie kutii, niwezeshe kutii kila maelekezo ambayo unanipa kufanya. Mwambie Baba niwezeshe. Mwambie Baba nipe neema, nipe neema ya kutii, nipe neema ya kutii, nipe neema ya kufanyia kazi maagizo yote ambayo unataka nifanye katika majira haya. Natamani kuzaa, natamani kuona uzao katika maisha yangu. Oh makene mosakayata prakana bokuria rabasaka rasheketeteta yeketenene mosakayata. Anasema analithibitisha neno lake, lakini analithibitisha kwa wale wanaosikia, kwa wale wanaoelewa, kwa wale wanaotii, kwa wale wanaojua nini yawapasayo kufanya. Rakana bokuria rabasakayata reketeteta ikanana bokuria rabasaka makana bokuria rabaganda rabo. Mwambie Baba nipe neema, nipe neema ya kutii, nipe neema, nipe neema. Mwambie Baba mwezi huu usipite, majira haya yasinipite yakaniacha bila uzao, majira haya yasinipite yakaniacha bila uzao. Baba niwezeshe kuzaa, Baba niwezeshe kuzaa, Baba niwezeshe kuzaa. Mwombe Baba akuwezeshe kuzaa. Masheketeteta rinanana bokuria rabasaka prasheketetete. Omba, acha Mungu asikie sauti yako. Acha Mungu asikie sauti yako. Acha Mungu asikie sauti yako jioni ya leo. Mwambie Baba nipe uzao, niwezeshe kuwa na uzao. Mwambie niwezeshe kuwa na uzao, Nakataa kuwa tasa, nakataa kuwa tasa. Nitazaa, nitazaa katika jina la Yesu. Masheketeteta rakana bokuria rabasaka yeketerere bousakayata ikananana bokuria rabaganda masheketeteta prakana bokuria rabasaka.
Mwambie Bwana, Baba nipe neema, neema ya kuzaa. Oh, rikabosa taliba radoshe kayanda mezako toboradia la pradosh, ninakataa kwa tasa. Bwana nipe neema ya kuzaa katika majira haya. Koria la bandeske tabaradie lebosha tayamanda rekazuta yanda, sikatakuwa tasa nyumbani mwako Bwana, nipe neema. Napokea neema jioni ya leo. Napokea neema katika jina la Yesu. Lekatobaradi shelemanda mezakotobaria lebrado shelemanda. Baba tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Anasema mkikubali na kutii mtazaa. Haleluya. Mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani hakuna kitu ambacho ni cha muhimu, sio rahisi lakini cha muhimu, kumsikia Mungu. Haleluya. Kusikia sauti. Hapo ndipo baraka zako zilipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So lazima tujifunze, Mungu atupe neema ya kujifunza kumsikiliza Mungu na kuelewa na kutambua, kujua yatupasayo kufanya katika hayo majira. Haleluya. Mungu atupe hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema lolote atakalowaambia fanyeni. Hiyo neema tunapokea jioni ya leo katika jina la Yesu. Neema ya kusikia na kufanya kila alichotuambia tunapokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Na tumeambiwa kati ya vitu vingi tunavyotakiwa kufanya katika majira haya, ya kwanza kabisa ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wa Mungu. Ni kitu ambacho kinamgusa Mungu, na hiyo ni kuzaa. Haleluya. Kuvuna nafsi. Mungu atupe neema katika jina la Yesu. Omba tena, mwambie Baba nipe neema, Baba niwezeshe, Baba niwezeshe, nisibaki tu katika majira yakaja akanipita bila kufanya kile ambacho umetaka lifanywe katika majira. Bwana nipe neema ya kuvuna nafsi. Omba neema tena ya kuvuna nafsi. Mwambie Bwana niwezeshe, nisaidie Bwana, nisitapuzia maagizo yako. Bwana nipe neema. Baba ninaomba neema jioni ya leo. Nipe neema Bwana ya kutii sauti yako, ya kuzaa matunda nyumbani mwako, ya kuleta nafsi nyumbani mwako. Bwana ninapokea jioni ya leo. Bwana ninapokea hiyo neema jioni ya leo. Bwana niwezeshe, Baba niwezeshe, Bwana niwezeshe, Baba niwezeshe. Umenipa huduma ya kupatanisha. Bwana niwezeshe, Bwana nitie nguvu, Bwana niwezeshe katika jina la Yesu. Baba ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Utazaa katika jina la Yesu. Utavuna nafsi katika jina la Yesu. Mungu azidi kufungua macho yako kuyatambua ya kupasai kufanya katika majira haya katika jina la Yesu. Kama umebarikiwa sema amina. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Kwa neno nzuri tumepokea jioni ya leo, ongeza makofi kwa Bwana. Kama umebarikiwa na unajua Mungu amesema na wewe, ongeza vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Asante sana mchungaji wetu, Mungu akubariki, azidishe neema juu yako katika jina la Yesu. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana tunapomalizia ibada yetu jioni ya leo. Haleluya. Nenda kaa chini, yasikiliza tena, tafakari, na Mungu ataendelea kusema na wewe katika jina la Yesu. Haleluya.